Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel guys. This is the Ivano TV. So guys, kuna watu wamekuwa wakiniulizia ni kilos ngapi unapaswa kubeba ukitoka pale Gulf. So ukiangalia hii bag ni 2019 20 2021 nilipokuwa nakuja Kenya na hii ingine ni 2023 nilipokuwa nakuja Kenya. So inategemeanga na ndege yenye umelipiwa. Guys, wacheni niwachanue. Usijaribu kubebanisha mavitu na unajua ni mzito na unajua zimepita kilo na unajua ni vitu zako mzuri mzuri. Nataka kuwachanua hapa. Niwapeleke tu slowly by slowly. Kama ni simu, kama ni laptop, niwaambie mahali mnapaswa kubeba. Kama ni machocolate, hizo matamu niwaambie mahali mnapaswa kuzibebea. So kuna kuanga na cabin bag, alafu hizi luggage bags mbili. Tuseme tu inakuanga tatu tatu hizi zenye mnaona hapa. So aka kadogo kanapaswa kuwa 7 kg na kanakuanga free. Aka kadogo ndio nawaambia kanaitwa cabin bag. Unaingianga nako kwa ndege, lakini lazima uhakikishe kako 7 kgs. Aya, hii ingine inategemeanga na ndege yenye umelipiwa. Kuna ndege za 40 kgs, kuna ndege za 46 kgs, sijui kama kuna zingine za kilos zingine. Like Air Arabia najuanga ni ya 20 kgs. That is bag mbili, 20 kgs na 20 kgs. Okay? Hizi bag mbili mkubwa mnaona hapa. Kama ni Air Arabia zinapaswa kuwa 20 kgs, 20 kgs. Kama ni Saudi Airlines, like for me nilikuwa natumia Saudi Airlines. Zinakuanga 23 kgs bag moja na ingine 23 kgs, that is 46 kgs. Mahali sijawahi jua, lakini watu watusaidia hapa chini kucomment ni kama ni 23 23, kama unaweza beba bag moja yenye iko na 46 kgs. Kama ni 20 kgs, 20 kgs, kama is it allowed mtu kubeba bag moja yenye iko na 40 kgs? Watu watusaidie hapo, hiyo nayo sijawahi jua. Haya, kitu ingine guys, kama uko na simu, umenunua simu mpya na maybe hiyo simu ni surprise, maybe unataka kwenda kusurprise mamako, ako ka carton, like wacheni niwaonyeshe kama vile mimi nilifanya. So guys, mnakumbuka vizuri hii kamera nilinunuanga Saudi Arabia. Nilinunuanga Saudi Arabia na ni ile wakati kulikuwa kunasemekana ati hakuna kubeba vitu zenye zimepita, sijui zilikuwa pesa ngapi. So hii yangu nilinunuanga Saudi Arabia. So what you will do guys, kama unajua umenunua kitu mpya, to avoid kunyang'anywa vitu pale kwa nini, kwa airport, kama kamera ni umenunua, hii kamera usiiweke kwa mfuko, usiweke kwa luggage bag ndani. Kama unataka kwenda kusurprise mtu, si carton ndio hii. Kama mimi nilikuwa nimekunja carton vizuri hivi vizuri hivi, alafu nikaweka kwa hizi bags kubwa zenye mnaona, nilikuwa nimekunja hivi hivi hivi, ilikuwa imetoshea vizuri, hata ungejua ni nini. So nikaiweka hivi tu, nikaiweka tu kama manguo. Juu kama ni mpya unaweza ambiwa ulipie. Watu wakikuona pale umezubaazubaa watakunini, watakuambia ulipie tax. Si mnajua tu huku Kenya mambo imeharibika. Kama ni simu umenunua mpya unataka kwenda kusurprise mtu Kenya, chukua hiyo simu itoe kwa nini. Kuna kabag kengine utabeba, maybe handbag, sorry, maybe shoulder bag ama handbag ama pia back bag. Apart from aka ka cabin bag, kuna kengine utakuwa umebebea. Kenye utakuwa umebebea kwa mwili wako katakuwa na simu ako hata akaangalili yangu kabisa, akaangalili yangu. So utakuwa umebeba simu, laptop, laptop haiko hapo. Laptop ukinunua laptop usiogope, lakini isikuwe kwa carton. Toa carton uweke kwa zile bags zingine. Kama ni laptop unanunuanga ikiwa na mfuko yake. So laptop it is allowed kubeba. Beba hapa kwa mfuko, hiyo haulipishwangi kitu, hata hautaulizwa. Kama ni kamera kama hii nimewaambia, utachukua nini?
Utachukua hiyo bag yenye sijui utakuwa umebeba hand bag ama ni shoulder bag ama ni back bag. Utachukua laptop kama uko na kamera, sorry, sio laptop, simu, charger, maybe kama uko na iPad uziweke hapo zote. Machaja, ma necklaces, ma whatever, mabangles utaweka hapo. Hakuna mtu atakuuliza. Lakini usijaribu kuweka kwa ile bag kubwa, kwa sababu hata utaona kwa tiketi yako inakuanga imeandikwa vitu kama simu, charger na accessories. Unaambiangwa ni accessories ama if I'm not wrong, unaambiangwa usiweke kwa luggage bag, kwa sababu hizi vitu zinakuanga na weight sana, so you are supposed to carry them vile nimewaonyesha. Haya, mambo na ndege nimewaambia, mambo na kilo guys, please be very careful. My friend, wacha mimi nimeona watu wakilia sana nini, nimeona watu wakilia sana kwa nini zinaitwa aje, kwa airport. Mtu unafika hapo, vitu zako zote hata ulikuwa umenunua zimepita kilo. Na my friend, wacha nikwambie, watu wa airport wanakuanga wabaya. Unaweza kuwa umepitisha tu ka kilo kamoja, maybe ulikuwa ubebe 46 kgs na wewe umebeba 47 kgs. My friend, hakunanga cha ati kupea mtu akuwekea hizo vitu. Juu hata hujui huyo mtu akishuka ndege yeye ataenda aje, na hata anaweza enda na vitu zako very valuable. I have a friend of mine aliitishwa 1000 riyals na alikuwa amepitisha tu na kilo moja. 1000 riyals ni kama ni karibu 40K pesa ya Kenya. Sijui wale watu wa airport wanafikirianga mumetoka huko majuu na mapesa ama wanafikirianga aje. So wanakwambianga ni either utupe ama ufanye nini. Na most of the things zenye huwa zinatupa sana sana ni masprays. Na by the way guys, pia sprays wakiona huwa wanatupa. Kwa hivyo wakati ambao unabeba sprays, chukua nini kama hii sweta ama kishuka ama kiwhatever, wrap, ziwrap hivyo hizo spray zako zieke. Juu my friend, wakisense hiyo mashini ikisense, wanatoanga si hawatupangi, sijui wanazipelekanga wapi. Na mimi nilikuwa nimezibeba, nilikuwa nimezibeba mingi hivi. Hata hazijawahi isha by the way, hata zingine hata ndio hizi hazijawahi isha. Mimi huwa hey, nilikuwa nimekuja mwezi wa 11 na bado hata saa hii hazijawahi isha. Nilikuwa nimezibeba mingi hivi, lakini nilikuwa nimefunika. Unajua mi nilikuwa nimechanuliwa na Waiguru wangu juu wao huwa wana travel, wana travel. So guys, hao watu mimi nilikuwa nimesema wakininyang'anya hizo sprays zangu juu nilikuwa nimenunua na pesa zangu, nitahakikisha nimeacha kama nimezigonga, nitakuwa nazigonganisha, inapasuka, naona imemwagika yote, naona imemwagika yote, alafu naachana nayo. Hmm? So mimi niko hapa kuwachanua any question you think you might be having. Please, kama uko kwa nyumba ya Mwarabu unajiuliza unapima vitu zako aje, kuna ile kitu wanapimianga weight. Enda upime na hiyo kitu, na usipime ati kama uko na 46 kgs, that is bag mbili, 23 kgs, 23 kgs. Usipime ikuja 23 kgs na hii ingine 23 kgs. Kwa nini? Juu pale maybe pale kwa airport vipimo zinaweza kuwa tofauti. Mimi I would urge you upime tu ikuwe 22 kgs na 22 kgs. Usifike pale kikurambe. Zile vitu, zile machine zenye Waarabu wanajipimianga weight haiwezi kosa kwa Mwarabu. Kama si hivyo, unaona uko na vitu mingi na una hiyo kitu, ambia Mwarabu unataka kwenda kupima. Waarabu wengine ni wajanja, wakiona umebembanisha mavitu my friend, wanakuachanga tu airport kama hujapimiwa vitu. Sijui kama mliona video yangu nikitoka Saudi. My boss yeye ndio alizipeleka akaenda akazipima akapata ziko sawa, ndio sasa akarudi. Watu wengine wakipata, Waarabu wengine ni wabaya, wakipata tu vitu umebeba mingi hawakuambiangi, wanatakanga kikurambe kwanza ukiwa umebeba pesa. Kuna Waarabu wengine hata wabaya sana, wanakufikisha airport, unaambiwa hizi vitu lazima ulipie ni extra. Na juu Mwarabu anajua uko na pesa, anakwambia jibi fulus yala out jibi other fulus another grath mara kithir.
Utafanya nini na boss amekwambia hivyo? Na ni vitu zako valuable. Haya, kama ni machocolates guys, chukua pia sweta ama kitu yeyote uziwrap, usibebe zikiwa naked. Haya, zipange hapo kwa mfuko yako. Hakuna mtu atakusumbua. Yeah, wacheni tufike hapo. In case of any question, I will still answer you. Hii video nishafanya, lakini nimeona watu wengi sana wenye wamekuwa wakiniuliza, na mimi lazima niwaambie guys, because this is why we created this channel. It is not for me but for us Kenyans. For us my subscribers. And guys, continue subscribing. Kama uko na question nyingine guys, kama uko na swali ingine, uliza hapa chini, kuna mtu atakuja kujibu hata kama sio mimi. Guys, I wish you all the best and please, kama uko Gulf, hakikisha umepiga simu nyumbani kujulia watu wenu wote hali kama wako safe. Saa hii Kenya kumefurika, ni mafuriko, mafuriko, mafuriko. Bye bye and subscribe to my channel.